Mwema tena ni mwaminifu. Tutangulie Bwana, tuongoze. Mungu Roho Mtakatifu, kaa upande wetu sasa. Endelea kutufundisha, endelea kutuongoza, hudumia kila mmoja aliyefika mahali hapa. Usituache Bwana, tunahitaji uweza na nguvu kutoka kwako. Katika jina la Yesu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu vile ambavyo amekwenda kututunza na kutulinda. Tumevuka mwaka na tumeanza mwaka. Amina. Mara ya mwisho tuliagana hapa, tulienda katika kongamano kule Dodoma. Tunavuka mwaka na Bwana, tunamshukuru Mungu alikwenda kuonekana. Kwa hiyo tunashukuru kwa maombi yenu, namna ambavyo mmezidi kutuombea, na kwa kweli Mungu alitusafirisha salama. Kongamano lilienda vizuri na tuliona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiingia YouTube andika Mwalimu Musa Chiwanga, utakutana na baadhi ya kile ambacho Mungu alitupatia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukishafanya hivyo usiwe mchoyo, tumia na rafiki yako. Unajua hii neema ni kwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku hata hizo simu hazitaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Lakini siku ya leo natamani tuangalie somo linalosema vita vya kiroho. Ninachoshangaa binafsi, tunatembea na mstari kutoka waraka wa tatu wa Yohana ile moja. Yaani simaanishi kwamba ndio somo lenyewe, kwamba sisi kama huduma tunatembea na Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini neno letu ni nguvu ya ustawi au mwaka wa ustawi. Kwa hiyo 2023 ni mwaka wa ustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ustawi huu unaanzia kwanza rohoni, halafu ndo unaonekana mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mwaka wa ustawi. Huo ndio mstari wetu ambao unatuongoza. Unapoona mvua zinanyesha namna hii, lengo kubwa kwamba watu walime, watu wavune, watu wafanye biashara, watu wastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya kiroho. Sasa ambacho nimejikuta ndani ya hii Januari kitu kimekamata ni kwa habari ya vita vya kiroho. Nikaa najaribu kumuuliza Mungu kuna kitu gani hapa? Kila nikijaribu kusimama sehemu yote ile, na bado nakutana na somo la vita vya kiroho. Nikagundua kwamba ni kweli tumevuka 2022, tumeingia 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile adui amepigwa 2022, bado amekaa chonjo 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akiwa na kauli kwamba ulipita katika kona A, ninakutafuta katika kona B. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikupata katika kona C ukakimbia, bado nakuotea kwenye kona D. Sema kwamba shetani hatofanikiwa. Sema tena, shetani hatofanikiwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza kwa habari ya vita vya kiroho, tunazungumza kwa habari ya vita vya kiroho. Hakuna mtu ambaye hawezi akaelewa au hakuna mtu ambaye hawezi jua tunapozungumza kwa kitu kinachoitwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia vita, tunazungumza kwa habari ya mapambano. Tunazungumza kwa habari ya mapigano baina ya pande mbili. Kwa sababu tunazungumza masuala ya kiroho, kwa hiyo bado ziko pande. Bado uko ufalme wa Mungu, lakini pia uko ufalme wa shetani. Ufalme wa Mungu au ufalme wa nuru, lakini ufalme wa shetani au ufalme wa giza. Kuna mapambano ambayo yanaendelea kwa kutumia silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita tunakwisha kuona kwamba ni mapambano.
Ni mapigano pande mbili. Tunaona ufalme wa Mungu, tunaona ufalme wa Shetani, lakini silaha zinatumika. Kwa hiyo hata katika tafsiri ya kawaida unapoona kwa habari ya vita katika nchi, katika taifa, au vita ya kabila kwa kabila, lazima kuwepo pande mbili zinazokinzana, lazima silaha zitumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo tunapozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, hiyo vita ipo, hiyo vita ipo. Inawezekana katika afya, adui yupo, anawinda, anataka mtu aumwe. Kwa habari ya uchumi, ukiumwa lazima utaenda hospitalini, uchumi lazima utapukutika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni falme ambazo zinasimama na kupingana, hiyo ni vita. Kwa hiyo natamani sana tupate kuangalia hicho kitu. Waefeso 6:12-13. Waefeso 6:12-13. Unaweza kuona ni mstari ambao kila siku unausomaga, lakini ukiangalia vilivyopo ndani yake, inawezekana hata mimi na wewe hatujawahi kuja kuvifanikisha, hatujawahi kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuanzia 12 na 13, anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza kwa habari ya vita. Tumekwisha kuona tayari kwamba vita yetu sisi si juu ya damu na nyama. Anasema bali ni juu ya ulimwengu wa roho, ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hizi mamlaka, tunazungumza mamlaka ya Mungu juu ya ufalme, tunazungumza ufalme wa Mungu, lakini pia tunazungumza ufalme wa shetani ambao unasimama kufanya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pointi ambayo nataka upate kuelewa hapo, pointi ya kwanza, kama wewe umekwisha kuokoka, kama wewe umemkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari uko ufalme wa Mungu. Na kama uko ufalme wa Mungu, upo katika vita. Kwa hiyo hiyo vita lazima tupate kuelewa. Hicho ni kitu ambacho kiko dhahiri, lazima tupate kuelewa. Kama upo ufalme wa Mungu aliye hai, lazima uko upande pinzani unaopigana na wewe. Lazima uko upande pinzani unaopigana na wewe kila siku, kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Kuna ufalme ambao unapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ufalme upo. Hata hapa tulipo ndani ya kanisa hapa, kuna ufalme ambao nao pia umeingia hapa kanisani, unapigana na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapigana na nafsi, unapigana hata kusikia hili neno usisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utoke uingie na utoke kama ulivyoingia. Kwa hiyo kuna ufalme ambao unazidi kupambana na wewe ukiwa umelala. Kuna ufalme ambao unapambana na wewe ukiwa kwenye maeneo ya kazi. Upo ufalme ambao unapigana na wewe. Hata shuleni kwenye masomo uko ufalme ambao unapigana na wewe, unakufuatilia. Hata kama ukiwa safarini, bado upo ufalme ambao unakufuatilia, unapigana na wewe. Na ndio maana anasema kwamba basi simameni. Mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mkiisha kuyatimiza yote, anasema kusimama. Hilo jambo la kwanza.
Jambo la pili ambalo napenda kukushirikisha ni kwamba kaa upande wa Mungu siku zote. Kaa upande wa Mungu siku zote. Ukishajua kwamba upo katika vita, ukishajua kwamba kuna upande pinzani, kuna upande wa pili ambao unapigana na wewe, ukishalijua hilo, kaa upande wa Mungu miguu yote miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Sio upande uko upande haueleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua kwamba mimi tayari nimemkiri Bwana kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lazima ukae upande wa Mungu aliye hai. Tena kaa kwa kumaanisha, ingia mzima mzima kwa kumaanisha. Kwa nini? Maana ukiwa na njia mbili tayari yupo adui ambaye lazima tu atakuinda, lazima tu atakuangamiza. Kwa nini? Maana yupo kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo kwa ajili ya kupigana, yupo kwa ajili ya kupambana na wewe, yupo kwa ajili ya kupambana na familia yako, yupo kwa ajili ya kupambana na biashara yako, yupo. Naomba nifungulie Ayubu, somea Ayubu 1:6 na 7. Ayubu 1:6 na 7. Ukifika naomba unisomee tu. Ayubu 6, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 na 7.
Ayubu sura ya kwanza
Ndio.
mstari wa 6 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema: Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda katikati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, naye mali yake imeongezeka katika nchi.
Tuishie tu hapo. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pointi yangu ya kwanza bado nasimamia kwamba tambua uko vitani muda wote. Na nikasema kwamba hata hapa tulipo kanisani kuna ufalme wa giza ambao unapigana na sisi, ambao uko kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwa habari ya hawa wana au familia ya Ayubu, walikuwa na tabia ya kufanya ibada, kumfanyia Mungu ibada na kumtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wakawa wamejihudhurisha. Ni kama sisi tukawa tumeingia hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema kwamba shetani naye akawa yupo mahali pale kujihudhurisha katika ibada. Kwa hiyo shetani naye akawa ameingia kanisani, naye yupo, naye anafanya nini? Alikuwa anafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wameingia katika ibada, watu wanamwabudu Mungu wao, lakini shetani naye yumo humo humo, yumo humo humo, naye akajihudhurisha. Hata mchana wa leo yamkini shetani naye yumo humo humo, yamkini mapepo nayo yamo humo humo, majini yamo humo humo, mishale ya uovu imo humo humo. Kuna makombora ambayo inawezekana tunaongea namna hii yanarushwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yanajihudhurisha katikati ya ibada. Sikia nikwambie, Na ndio maana yake Biblia inasema kwamba wamwabudu halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu kama shetani yumo katikati ya ibada, anatafuta kitu gani? Anatafuta mtu mmoja apate kumvaa. Sasa yule ambaye hajajiweka kwa ajili ya ibada, hajajiungamanisha na madhabahu ya kimbingu, anaweza akavamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona nyumbu namna ambavyo wanavamiwanga kwenye mbuga, si ndio? Wanawaotea simba, wanaotea, wanakamata. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kafanyaje? Inawezekana kachelewa majini, inawezekana ni mnyonge, goigoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajihudhurisha hata kwenye chumba cha ibada, anajihudhurisha hata kwa wana maombi. Inawezekana upo katika maombi, lakini unashangaa tu kuna namna ya kutokuelewana inapatikana, kuna hali ya kutokuelewana inaibuka, kuna maneno ya masengenyo yanaanza kutembea, kuna hali za wivu zinaanza kusimama, watu wanaanza kusemana vibaya. Unasema hivi, nyinyi si mashemasi wote nyinyi, haya mambo yanatokea wapi? Wote si wapendwa? Haya mambo yanatokea wapi? Sikia, anasema naye akajihudhurisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akajihudhurisha, naye akajihudhurisha. Kwa hiyo asiwepo mtu hata mmoja ambaye atakuwa yuko tayari kufanyika kuwa mateka, maana shetani yupo hapa hapa. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, naye yumo humo humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye yumo humo humo. Nashangaa huyu dada naye anachezaje? Mbona step mbaya? Sasa wewe nani kasema step mbaya? Ya kwako nani kakupigia kura kwamba ni nzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu naye yumo humo humo. Na ndio maana nikakwambia kwamba wakati wote, majira yote upo vitani. Kwa hiyo namna ambavyo utaruhusu mlango ndivyo ambavyo utaingia kwenye vita. Namna ambavyo utajilegeza ndivyo ambavyo utaruhusu mlango wa adui kuingia kufanya vita na wewe. Sasa hizo ni staili za wapendwa. Achana na kuona watu wanapigana, watu wanatukanana, hivyo tu vidogo tu, watu wanasonyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Yupo humo humo. Waraka wa kwanza wa Petro 5:8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Atajihudhurisha. Unashangaa upo kwenye maombi ya mfungo, unasema nimefunga, lakini wakati umefunga kuna vitu pia lazima uvifunge. Ukifika unanitaarifu na unanisomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaingia hata katika maombi ya kwako binafsi, umefunga. Angalia vita ambayo unakutana nayo katikati ya mfungo.
Amen.
Amina.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen. Pointi yetu ya msingi, kaa upande wa Mungu siku zote. Kwa nini ukae upande wa Mungu? Anasema shetani ni kama simba angurumaye, akizunguka zunguka, akizunguka zunguka, akitafuta mtu wa kumeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima kuchukua tahadhari, ni lazima kukaa chonjo, ni lazima kuwa katika mkao, macho yako ya roho yatiwe nuru, uwe mwepesi kutambua hila za shetani. Na Mungu Roho Mtakatifu waga ni mwaminifu, lazima tu atakupa signal. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima atakupa nini? Signal. Kuna mahali lazima atakuzuilia, lazima atakupa break.
Ni vile tu ambavyo unaweza usifungue masikio yako kusikia kile ambacho nasema. Lakini ukweli ni kwamba Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Huaga anatoa tahadhari, huaga anasema, huaga anatoa na ishara. Usipoelewa hata kwenye ndoto, usipoelewa hutuma hata mtu anakuja kukwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunazungumza kwa habari ya vita? Habari ya vita. Hata familia zetu zipo kwenye vita, haziko salama. Kwa hiyo ukishakaa na kujua kwamba haziko salama, utakuwa ni mtu wa maombi, utakuwa ni mtu wa kutafuta silaha za ufalme wa Mungu ili kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautanyamaza, hautokaa kimya, lazima utazungumza, lazima utakemea, lazima utakataa, lazima utaweka mgomo kwamba shetani hapa hatoki mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba hamjafanya vita bado, mkishindana na nini? Na dhambi. Hamjafanya vita bado. Inawezekana namna ambavyo unachukulia, inawezekana namna ambavyo unaelekea kusalenda katika hiyo vita, ni namna tu haujaongeza mwendo, ni namna tu haujawa mbishi wa kiroho. Wakati mwingine lazima uwe ni mbishi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine lazima uwe ni nini? Lazima uwe ni mbishi, lazima ugome. Kuna vitu lazima umgomee shetani. Kuna vitu lazima useme hapana, hiki ni hapana, hiki ni hapana. Kama ni mauti ni hapana, kama ni vifo nakataa, kama ni ajali nakataa, kama ni kukwamishwa nakataa. Lazima uweke nini? Mgomo. Wanaowekaga mgomo waga wanachakalikaga kwenye maombi wapo, kwenye semina wapo. Bwana Yesu asifiwe. Sio masiala, anatafuta nini? Mgomo. Anasema kama simba angurumaye, yani kama, ila sio simba. Amina. Maana yupo simba wa kabila la Yuda, maana yupo simba wa kabila la Yuda. Anasema shetani ni kama simba angurumaye, ni kama. Kwa hiyo inawezekana kama ni kama, inawezekana hata meno hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ni namna ambavyo unatamani kukaa na Mungu, ni namna ambavyo unatamani ukae upande wa Mungu ili Mungu asimame kukutetea. Mbali na hapo unakuwa mateka. Mbali na hapo unakuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametaja silaha nyingi sana ambazo amezizungumzia katika hii vita. Sasa katika sifa ya mpiganaji, lazima mpiganaji awe na uwezo. Lazima kwanza azitambue silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima awe na silaha, lazima awe na silaha, lakini pia awe na uwezo wa kuzitumia hizo silaha. Lazima awe na silaha, lakini pia awe na uwezo wa kuzitumia hizo silaha. Maana katika vita, na ndio maana yake hata wana usalama huwaga wanapata kozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule wanapata mbinu tofauti tofauti, wanapata kufundishwa hata namna ya kushika silaha, wanapata kufundishwa namna ya kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vivyo hivyo, wewe kama mpiganaji lazima uwe na silaha, lakini pia uwe na uwezo wa kuzitumia nini hizo silaha. Silaha ya kwanza ametaja hapo kweli viunoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha ya kwanza ametaja kweli viunoni. Kwa nini kweli viunoni? Ambacho unapaswa kuelewa, kweli ni silaha. Kweli ni nini? Toa sauti, acha unyonge. Kweli ni silaha. Amina. Yaani anapozungumza kwa habari ya kweli, ni kufanya kitu ambacho ni uhalisia, uhalisia wa jambo.
Kweli. Kama kusema iwe ni kweli. Chochote ambacho unafanya iwe ni kweli. Silaha hiyo ni silaha kweli. Halafu anasema kweli viunoni. Kwa nini viunoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kweli viunoni? Anazungumza kwamba hiyo kweli iwe ni kama mshipi, iwe ni kama mkanda ambao unajifunga kwenye kiuno chako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni kifungo cha utimilifu. Katika Injili ya Yohana ile 8:32 anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli. Halafu baadaye anasema na neno lake ndiyo kweli. Lazima kweli iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kweli ni silaha. Kweli ni silaha ya kuangamiza adui. Kweli itawaweka huru. Kinyume cha huru ni kuwa mtumwa, ni kuwa mfungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwamba usipoifahamu kweli utakuwa nini? Utakuwa ni mtumwa, utakuwa ni mateka, utakuwa ni mfungwa. Lakini anasema ukiifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Kweli itakuweka huru, itakuweka mbali na hali ya kufungwa, itakuweka mbali na hali ya utumwa. Na kama utakuwa haujaifahamu kweli, inamaanisha utakuwa ni mtumwa. Kama utakuwa ni mtumwa, utakuwa hauna sifa ya kupigana kwenye vita vya kiroho. Kwa nini? Maana wewe ni mtumwa, maana ni mateka. Kama ni mateka, uko ufalme wa nani? Shetani. Inawezekana hata nipo kanisani, lakini ukawa ni mfalme wa nani? Unautumikia ufalme mwingine. Kwa nini? Maana kweli haipo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuwa ni mtumwa. Kama ni mtumwa, hivyo wewe ni rafiki wa nani? Unakuwa ni rafiki au kwa upande wa adui. Kwa hiyo huwezi kupigana tena, maana utakuwa umepoteza sifa ya kupigana vita. Maana lazima ziwepo pande mbili, Mungu aliye hai, shetani. Sasa umetoka upande wa Mungu aliye hai, umeingia upande wa pili. Inawezekana hata bila kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka nenda rudi, unashangaa kuna kitu hakitoki. Kwa nini hiki hakitoki? Mbona naomba, mbona nafunga, mbona na sadaka natoa, mbona nahudhuria vipindi? Sikia, shetani ana kila aina ya hila. Kweli, yaani ni kwa sababu tu kweli haipo. Kwa hiyo kweli ni nini? Silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni silaha. Hivi ukisema ukweli na hiki kipengele hiki, kanisa la leo, hiki kipengele hiki cha kweli, uko wapi? Niko miomboni hapa. Ewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko wapi? Sikia nikwambie, unajua dhambi ambazo zinatendwa kanisani sio yale makubwa makubwa kama ambavyo unafikiria. Sijui mtu yuko gesti anazini, sijui mtu amelewa, sijui mtu kaua kwa namna gani. Hapana. Vile ambavyo unaviona ni vidogo vidogo vile ndivyo ambavyo vinamfanya mtu anakuwa nini? Mateka. Ndivyo ambavyo vinafanya unashindwa katika vita yako kwenye ulimwengu wa roho. Ndivyo ambavyo vinaziba mpenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tukiwa tu watu ambao ni wa kweli, tukawa tuko huru, hata kama umekosea ukasema ule ukweli, hivi kuna shida gani? Yaani ni kitu ambacho hivi kuna shida gani? Yaani ukisema tu ukweli kwamba hata kama akisema kwamba aisee bwana unadharau, nimekupigia simu muda wote, sema tu ukweli kwamba bado niko nyumbani. Kwa nini unasema niko hapo Kihesa hapo?